Shukran mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi. Kidogo tumekwenda hewani. Aha, shukran mtazamaji kwa kukaa nasi asubuhi ya leo. Hii ni Kudzacha, mimi nafahamika kama Kadzo Mungela, na kama nilivyokujuza hapo awali mtazamaji ni kwamba leo hii kesho tutakuwa na siku ya kimataifa ya ushirika. Inamaanisha nini? Ndio swala zima tutakuwa tunaweka bayana asubuhi hii ya leo, tukibainisha swala zima la vijana, akina mama na wale ambao wanafanya kazi mbalimbali, biashara mbalimbali, iwe ni ukulima, iwe ni maduka, iwe ni uwekezaji, ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuhakikisha kwamba unajiimarisha na unaweza kunufaika vizuri kupitia labda mchango wako wa kila mwezi ama mshahara wako wa kila mwezi. Ndio swala ambayo tutakuwa tunazungumza asubuhi hii ya leo. Hapa studioni mtazamaji, niko na mgeni anafahamika kama Charles Sigei, ni mkurugenzi vile vile ni mweka hazina kutoka Imarisha Sacco. Shukran sana kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo.
Asante sana.
Aha. Ni jambo muhimu na imekuja wakati muhimu sana kuweza kuzungumzia swala hili la uwekezaji na hususan uwekezaji kwa vijana na kina mama.
Aha.
Lakini kabla tujaingia hapo, labda tuzungumzie siku hii ya ushirika. Inamaanisha nini kwa Mkenya ama inamaanisha nini kwa mtazamaji ambaye yuko pale nyumbani?
Ushirika hapa Kenya imekuwa kigezo muhimu kabisa katika hali ya kujiendeleza kimaisha. Ushirika ulianzishwa mwaka wa 1908 kwenye sehemu inaitwa Lumbwa, wakati huu inaitwa Kipkelion. Ilikuwa ya white settlers, wale wazungu. Sasa wakaja ya kwamba hicho cooperative yao ilikuwa ya kuuza fertilizer, wanaita farm input. So ilikuwa ya wazungu peke yao, lakini hapo baadaye sasa kukawa na Kenya Farmers Association inaitwa KFA.
Naam.
Watu wakaita KFA hivyo, watu wanajua hivyo. Sasa ikawa inaendelea kukua mpaka wananchi wetu wa Kenya wenyewe wakachukua umuhimu wa cooperatives ya kwamba wakuuzia maziwa, pareto, kahawa, ikawa hivyo hivyo mpaka sasa ikabadilika mpaka inaitwa SACCOS. Wakati huu cooperatives pia inaitwa SACCOS. Wale ambao mnakuja pamoja, mnaweka pesa yenu pamoja ili muweze mpate mkopo mbalimbali. Naam.
Na imeweza kubadilika, maanake kitambo SACCO kama vile ulitaja ilikuwa ni kitu ambacho labda ilikuwa ni ya wakulima ama walimu, lakini sasa hivi imebadilika mpaka wanabiashara unakuta kwamba wanajihusisha katika masuala kama haya, sio?
Kabisa, kwa sababu kila mmoja, hakuna mtu yeyote yule, hata nikikuuliza wakati huu saizi utoe milioni yako moja yenye uko nayo, hakuna mtu ako na pesa mingi kiasi hiyo. Ni pale kukuja pamoja, kuwekeza pamoja, kuchangia kwenye hilo kopo, kisha baadaye mnaanza kuomba loan ambayo riba yake iko chini kuliko na hata mabenki mengine.
Kwa hivyo the key word ama pale pa kuweza kutambulika zaidi kwa mtazamaji ni kwamba riba yake iko chini pale ambapo unaomba mkopo wa kuweza kujiendeleza.
Naam. Riba mara nyingi ni kitu inatisha na inashtua wafanyabiashara na mtu yeyote ule ambaye anataka kuwekeza.
Kweli.
Kama riba iko juu, biashara bila shaka itakuja chini kwa sababu huwezi lipia. Kwa hivyo SACCOS ama cooperatives yamekuja pamoja ambapo riba yao mara nyingi ni 12 kwa mwaka.
Naam.
Lakini inaitwa ikireduce, ikiteremka, ambapo ukifanya kwa ujumla 12% per annum, reducing balance inakuja mpaka you can call it, unaweza iita 6%. So waona pesa ambapo unapewa na 6% hiyo iko chini sana, iko chini.
Iko chini kweli.
Mtu mwenye anataka kufanya biashara yake atafaulu. Hiyo ndio umuhimu wa SACCOS, na ndiposa tunasherekea siku ya kesho kwa sababu hapa Kenya ndo tuko nambari ya kwanza katika mambo na SACCOS in Africa na tuko nambari 5 in the whole world.
Naam.
So hapa Kenya tumechukulia kwa umuhimu mkubwa sana mambo ya cooperatives and SACCO movement.
Naam, nataka tuzungumzie vijana maanake tunaamini kwamba vijana ndio viongozi wa kesho. Imesemekana kwamba vijana hawana savings kabisa, hawawekezi au ni pata tumia twende.
Ehe.
Ehe. Nataka uzungumzie na vijana ambao wako nyumbani.
Hilo ndilo Hilo ni changamoto kweli, changamoto kubwa sana.
Naam. Ehe.
Hata kwenye SACCO yetu ya Imarisha utapata ya kwamba sisi Ambao tumekuwa kwa miaka, sitaki kuita wazee, tumekuwa kwa miaka, kila mtu anakuwa kwa miaka yake.
Kweli. Kweli.
Utapata ya kwamba hao vijana ndio wanataka hata wakiingia kwenye sacco wanachukua loan, wananunua gari, wanachukua loan, wananunua nguo, sio ya maendeleo. Lakini kwanza hata hawapendi kuingia pale.
Kweli.
Anasema nimepata kazi leo, nataka pesa kula, sijui kuburudika, mnaita party ama nini. Siku hizi kuna mambo mengi, lakini wacha nikwambie, siku moja utakuwa mzee, siku moja utakuwa na watoto, utahitaji karo ya shule, utahitaji kujenga nyumba, utahitaji kuoa, utahitaji kuwa na familia.
Kweli.
Mambo ya kuegeza ni sasa, sio mambo na wazee, sio mambo ya eti kwa sababu ningependa kupata yangu nitoke niende. Leo leo ndio kuegeza kwa sababu ya kesho. Ndiposa tunahimiza vijana ya kwamba waingie kwenye masacco, waweke pesa zao, alafu waweze kumudu maisha hapo baadaye.
Naam, tukibainisha swala hili itakuwa ni muhimu ukituibia siri wewe kama mweka hazina unadili na pesa sana.
Naam.
Tukupatie mfano, labda kuna kijana pale nyumbani, labda pato lake ni labda 50,000 kwa mwezi.
Naam.
Ile 50,000 ni ngapi? Labda hana majukumu, hana mke, hana mtoto, hata kusingiziwa hana. Utamwambia asilimia gani aweke, yani kuwekeza? Maanake umesema kama ulivyotaja, kuna siku za usoni, kuna kustaafu, kuna magonjwa, kuna lazima utakuwa mtu mzima, kwa hivyo mahitaji yataongezeka. Ana pato yake ya 50,000, utamshauri awekeze ngapi? Labda ana kodi tu na matumizi ya hapa na pale ya kulipia.
Jamani, jamani, huyo kijana ni mtu tajiri tayari.
Ni mtu tajiri.
Huyo ni mtu tajiri akijua kuegeza.
Naam.
Kwa sababu 50,000 unapokuwa na pesa mfukoni, wacha niambie kila mmoja, pesa yaliyo kwenye mfuko kama yangu, ukiwa na yako kwenye pochi lako, hiyo pesa sio yako, ni yetu.
Naam. Naam.
Kwa sababu tunakula, unapata hapo, unanunua chai nini, mandazi, lakini pesa unapoegeza uweke kwa investment, hiyo ni pesa yako, sababu huwezi uenda ukatoa, huwezi chezea.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mtu akiwa na 50,000 hasa kwa masacco, ukiwa na 50,000 tunakupea loan ya 150,000. We multiply by 3, alafu utakuwa umefaulu na kufanya jambo. Wakati hauna kazi nyingi, huo ndio wakati wa kuegeza, huo ndio wakati wa kuweka pesa zako kwenye sacco.
Naam.
Ndio.
Wakati ambapo mshahara wako hauna majukumu mengi. Lakini hujaniambia yeye ana pato la shilingi 50,000, utamwambia aenkeshe ngapi?
Naam.
Maanake kumbuka kwamba ana matumizi kwenye mwezi, ana kodi, ana chakula, anataka labda kusafiri kutoka eneo moja hadi lingine, pia labda ana ka girlfriend lazima apeleke out.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo utamwambia kwa hiyo 50,000 atenge ngapi aekeze?
Okay, mara nyingi inategemea na sacco, lakini sacco nyingi minimum ile ya chini ni 1,000.
Naam. 1,000 kwa mwezi.
1,000 kwa mwezi. Kila mwezi 1,000, lakini kiwango cha juu ni inakutegemea, lakini inategemea sacco na sacco. Wengine ni 500, wengine 2,000, lakini at least 2,000 na kwenda juu kila mwezi itakuwa sawa.
Naam.
Itafika wakati ina machua, unachukua loan yako. Pia wakati wa kupeana dividends, wakati huo unapata pia kutoka na yale pesa ambayo uliegeza kwenye
Kwa hivyo kuna ile utasema ni kama mzao wa pesa zako kila mwaka unapata zawadi kitita fulani kulingana na zile pesa ambazo umewekeza.
ndipo. Ndipo. Naam, naam.
Kwa hivyo ni jambo la muhimu vijana waweze kufanya, sio?
Ni muhimu sana.
Tuzungumze kuhusu wakulima na labda wale ambao hususan wamestaafu.
Naam.
Manake najua kwamba waliostaafu huwa ni vigumu sana kuweza kupata labda mikopo kutoka kwa benki, manake hawana payslip. Sio? Sasa utamshauri vipi? Manake naye pia anataka kujiendeleza, ni mkulima, labda anahisi kwamba kitu fulani hakinifai, afadhali nifanye kitu fulani. Kwa hivyo utamshauri vipi ili aweze kujiendeleza zaidi?
Sisi kama Imarisha kwa mfano, nianze na wale ambao wanastaafu. Imarisha, kama wewe ni mwanachama wetu, hakuna kustaafu. Baada ya kufika miaka yako ya kustaafu serikalini, venye ulikuwa unafanya kazi, Imarisha bado unakuwa mwanachama hadi pale Mungu atapenda.
Naam.
Niseme ya kwamba Mungu akifika mapema kabla hatujakufa sawa, Lakini hakuna mwisho, na wao pia wanapata faida kama wale wengine. Kwa hivyo mtu ambaye amestaafu kikazi officially serikalini bado anakuwa mwanachama Imarisha. Kwa wakulima tuko na tunaita microcredit. Tumeleta ndani wakulima wa kahawa, wakulima wa majani chai, wakulima wa mahindi, maziwa, hao wote wako kwenye Imarisha sehemu ya microcredit, ya kwamba hao watu wanaweza pata mkopo pia, hatujawaacha nje. Wacha hata na hiyo pia Kenya hii SACCOS wameondoka pale pale wenye ilikuwa wanachama wachache. Kama kwa mfano Imarisha Sacco, kila mtu anaweza ingia, hata na wewe kama hamna yenu ya KBC pale pale Imarisha.
Naam.
Alafu sasa kila mmoja anapata kwa sehemu yake. Tumeingia mambo na kujenga hata manyumba, kujengea wanachama wetu, tunaita mortgage. Tunafanya hivyo pia. Ukipenda kununua tractor, farm implements, farm inputs and all that, Imarisha inakufanyia hivyo. Kwa hivyo hakuna mtu tumemwachilia, wote wako ndani na wanafaidika. Hata nikiongea saizi wengine wanajua wamefaidika na vile ninavyosema. Naam.
Labda ukiangalia siku za usoni, unaona SACCO zikiwa wapi? Maanake SACCO ni nyingi kama ulivyoweza kutaja. Labda unahisi kwamba itaweza kuovertake labda mabenki yetu humu nchini, ama unahisi kwamba, maanake ukiangalia pia kuna maeneo ambayo SACCO unaona inafanya vizuri kushinda maeneo mengine ambayo tutazungumzia hapo baadaye. Lakini ukiangalia siku za usoni unaonaje? Maanake kumbuka kesho ni siku ya ushirika. Kwa hivyo labda kama mmoja wa chama unaona future ya SACCO zote iko wapi?
Kusema ukweli mwaka wa 1908 ilikuwa ya wazungu. 1930 ikawa ni watu weusi wanachukua usukani, lakini ilikuwa limited. Alafu mwaka wa 1963 wakati tunapata independence kulikuweko na SACCOS 1,000 ikiwa na wanachama 355,000.
Naam.
So wakati huo unaona mpaka wakati huu tunaongelea masako zaidi ya 200 and elfu mia mbili arobaini 241 SACCOS ambayo inakuwa regulated na SASRA, lakini kuna wale cooperatives wengine wengi ambao wamejaa kila mahali Kenya hii. Ni SACCOS, ni SACCOS, ni SACCOS. Njia ya kujiendeleza kimaisha sasa, penye ambapo tunaweza pata pesa ni SACCOS. Hapo kesho, hapo miaka 10 ijayo, kila kijiji itakuwa na SACCO yao. Na unaona ya kwamba hapo mabenki ambao ni wenzetu pia hatushindani na hao, wanafanya kivyao vile wanafanya, sisi tunafanya kivyetu na tunaendelea. Naona SACCOS ikikua na ilindwe vizuri, it will take over the Republic of Kenya. Yeah.
Tuzungumzie janga hili la COVID-19, manake imeathiri karibu biashara zote. Na naamini pia SACCO ameweza kupata pigo kutokana na athari za COVID-19.
Naam. Kweli.
Wanachama pia naamini wale ambao walikuwa wamechukua maloni kidogo, kuna baadhi ambao walilemewa kulipwa.
Naam.
Kwa hivyo inakuwaje kuwaje?
Ninachofahamu ni kwamba SACCO wengi, unajua sasa wenyewe ndio hao. SACCO ni inamaanisha ni ya wanachama. Kwa hivyo wanachama wenyewe wangeumia kama maafisa wa SACCO, wakurugenzi ama hawangesikiza hawa. Kwa mfano sisi wale ambao wanafanya biashara ambayo yaliathirika na mambo na COVID, kama ulikuwa ulipe miezi 12, unakuja unatuambia umeathirika kivipi, alafu tunakuongezea muda. Kwa hivyo tuliweza kuwaweka wote ndani kwa cushion wakati huo, alafu riba pia kwenye products zingine tukaiteremsha kulingana na agizo la serikali wakati huo. Kwa hivyo kila mmoja tulijaribu kwa sababu unajua kwa SACCO ninakujua, tunakujua mpaka kwako, tunajua umeathirika kivipi, tunakuelewa, tunakusaidia.
Naam.
Wale ambao walichukua loan na wako na payslip, kwa mfano Imarisha ilikuwa ya walimu. Sa wale walimu ambao wako na payslip hawakuathirika kwa sababu walilipwa mshahara, kwa hivyo riba yao na nini ilikatwa hivyo hivyo.
Naam.
Lakini wale ambao waliathirika kama wakulima, wale wafanyabiashara ndogo ndogo ambao ni wanachama wetu, Tuliwasaidia pia. Naam.
Sasa nataka tusaidie vijana, maanake pale awali ulizungumza kitu ambacho nadhani vijana wengi wanafanya pale ambapo anapata labda mkopo ataangalia starehe kwanza.
Naam.
Nataka tujenge, maanake wewe ni mkurugenzi vile vile, naamini wewe ni mwanabiashara, kwa hivyo unajua mambo mawili matatu kuhusiana na biashara. Kijana pale ambapo labda ameweza kupata mkopo labda wa 500,000 ama 600,000, utamshauri afanye nini? Maanake umetaja kwamba hapaswi kufanya vitu kama kununua gari ambayo si ya biashara kwa starehe zake, ama kwenda kununua nguo ama kwenda starehe.
Yeah. Naam.
Utamshauri kijana labda ni mbinu gani mbili tatu ambazo anaweza kutumia kuhakikisha kwamba anajiendeleza pale alipo?
Kwanza kabisa kuna kitu kinaitwa kwa Kiingereza mindset. Sijui tunaita nini kwa Kiswahili, lakini mindset ya kwamba kama unapolala ukiamka, akili yako inalenga kuegeza, utafanya hivyo.
Naam.
Kama unapolala ukiamka akili yako ni raha na mastarehe, hata upate pesa ngapi utakuwa unasunguka Kenya yote. Na wacha niambie vijana, hakuna siku utamaliza raha dunia hii.
Naam.
Wa kwanza angekuwa amemaliza.
Kweli.
Kwa hivyo unapolala ukiamka ni kuegeza, ni kuegeza. Bila shaka na unaweza endea hata karibu na sako ambayo iko karibu na wewe. Kwa mfano ile sako ya Imarisha, ama kwa mfano masako yote ambao wako na mortgage, wanaweza kukusaidia kununua ploti wakujengee.
Naam.
Unaweza ingia pale hata stock exchange, unaweza ingia mambo kama hayo. Unaweza nunua shamba. Hakuna siku utaenda kando na kununua shamba. That is making a wrong choice. Ukinunua shamba bila shaka ina appreciate, huwezi kosa. Afadhali hata kuliko kutembea na pesa, nunua kashamba hapo hapa Nairobi. Kwa mfano kuna area, kuna sehemu ambapo shamba 50 by 100 bado ni sawa, bado ni bei rahisi. Kesho ukinunua shamba leo uuze kesho, bila shaka utakuwa umeongeza pesa yako. So lala ukifikiria ninataka nini kesho, sio raha, lakini kuegeza na kukua kimaendeleo.
Ulale ukifikiria kuegesha.
Ndio, sio kulala kufikiria raha. Hapana.
Nataka tuzungumzie swala muhimu sana, maanake naamini kwamba ni swala ambalo linasumbua Wakenya wengi, swala la mikopo.
Aha.
Maanake kuna watu ambao yani wao wanaishi mikopo, akope hapa alipe hapa, yani una balance equation.
Naam.
Tukimalizia malizia, maanake lazima tuwasaidie watazamaji, kwa sababu huwezi kuwa unaishi kwa mikopo. Huwezi kopa hapo ukalipa hapo, ukakopa hapo ukalipa hapo, ukakopa hapo ukalipa hapa. Je, utawapatia siri gani? Maanake ni lazima kukopa pia, saa zingine unakuta kwamba mshahara ukidhi mahitaji. Kwa hivyo utampa siri gani mtazamaji pale nyumbani?
Acha nieleze kila mmoja. Unapoona kila mtu akitembea dunia hii, hata na mimi na wengine, tunaishi kwa mkopo.
Naam.
Lakini sasa ile lengo lako la mkopo ndio inaleta tofauti.
Naam.
Unaomba kuwa na raha, kutumia vibaya, hata kulipa karo. Hatuombi mkopo kulipia karo. Tunaomba mkopo kufanyia biashara. Ile interest unapata unatumia sasa labda kulipia karo. Hapo ndio tunakosea.
Naam.
Pesa ama ile tunapokuwa na tunaomba loan ni ya biashara, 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 sio ya kutumia. Ndiposa unachimba shimo moja ukiweka kwa shimo nyingine.
Kweli.
Naam.
Shukran sana.
Labda nitaje jambo la mwisho tukimalizia.
Naam.
Imarisha Sacco iko na 10 branches. Alafu kuna kitu moja tunafanya Imarisha SACCOs wengine labda wafanye. Tunatunza wanachama wetu wakiwa wagonjwa. Kwa mfano wakiwa na kansa.
Kwa hivyo kunakuwa na bima ya afya. Na ni jambo muhimu la kuzungumzia.
Tunakuwa na tunaita welfare.
Naam.
Sio bima vile, ni welfare. Kwa mfano wale members wetu wakiwa wagonjwa, kwa mfano ugonjwa wa saratani, Imarisha Sacco inawalipia 1.5 million kwa hospitali wherever they choose.
Naam.
Na tuko na MOU ya mahospitali yote ya Kenya, the leading hospitals. Any other ailments ambayo inakuwa complicated, nataka operations and all that, tunawalipia wanachama wetu 1.2 million. Alafu kuna kitu watu hawafanyi, tuna jambo ambayo inaitwa IVF, in vitro fertilization.
Kuna kina mama hawajajaliwa na watoto, Imarisha tunawalipia kwa sababu inakuwa very expensive.
Shukran sana Charles.
Asante.
Naam, naona muda haunasi, unaweza kuwafuata katika mitandao yao ya kijamii @ImarishaSacco. Mimi ni @Kadzo Mungela. Mtazamaji, napumzika kidogo hapa studioni, tukirejea mwenzangu Suleiman Yeri atakuwa anazungumzia mtaalamu wa lishe, maswala mawili matatu ya kuangalia pale ambapo wewe unataka kuhakikisha kwamba afya yako iko salama na unaishi muda mrefu kwa kuepuka magonjwa haya ambayo yanaletwa na lishe mbaya. Mimi ni Kadzo Mungela, mpaka wikendi ijayo, barikiwa.